Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya jamani, hongereni kwa kazi. Habari za Jumapili? Mnaendelea vizuri eh? Haya bwana, sasa mimi nimekuja samani, najua leo Jumapili mlikuwa labda kwenye ibada au kwenye mambo mengine, lakini niliona nije, nimekuwa napata malalamiko mengi sana pale ofisini na nimewahi kutuma watu hapa waje wasikilize. Ukipata malalamiko unatuma viongozi waje wasikilize na watatue. Sasa nikiwatuma watu kusikia na kutatua, bado napata malalamiko, bado yanaendelea. Sasa matokeo yake nimeona ngoja nije mwenyewe ili nije nishuhudie mwenyewe malalamiko ni nini na nione basi hicho kinachosababisha vitu vishindikane ni kitu gani. Kwa hiyo nimekuja kwenye hilo tu fupi, kama kuna kingine nitasikia kwa sababu nimeshakuja. Sasa wale wanaokuja kulalamika ofisini kuhusu barabara wako wapi? Wako hapa?
Kwa wilaya tulikutana na changamoto moja ya kufungiwa barabara kuanzia tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka jana. Tukapeleka malalamiko kwa uongozi wa kijiji, tukaomba tufunguliwe njia, lakini matokeo yake haikuwezekana. Baadaye tukaomba tena msaada kwa tarafa, tukaona bado haijafanyiwa kazi. Lakini tulijaribu kushauriana na viongozi kwamba ili eneo ni eneo halali ambalo tulikuwa tunapita kuanzia mwanzo toka nimenunua uwanja, na hata waliokuweko hapa bado walikuwa wanatumia ili eneo kama barabara. Lakini ghafla tu baada ya muda mfupi huyu bwana Aureliani alijitokeza akafunga akidai kwamba hapa hamna njia. Lakini kuna vikao vingi sana vimeshakaa kwa ajili ya utatuzi wa hapo. Lakini matokeo yake inafika inafunguliwa, anakuja anafunga tena, inafunguliwa, anakuja anafunga tena. Basi ndio maana tukaona kwamba sasa mbona huyu mtu anataka kutuchezea akili? Hebu ngoja tuombe msaada kwenye ngazi zingine. Lakini kwa bahati mbaya aliyetangulia kuleta malalamiko ni bwana mmoja ambaye ndio amefunga njia kule barabarani ambaye anaitwa Mwalimu Makere. Baada ya hapo sasa tarafa alikuja alifungua karibu mara tatu, lakini bwana amefunga. Hapo ndio mwisho wangu mheshimiwa.
Mimi naitwa ndugu Charles Wilfred Makore, kwa jina maarufu naitwa Chacha.
Sawa.
Mimi ni mwanzilishi wa kukaa hapa, nimekaa kuanzia 2003.
Okay.
Ili eneo ni barabara ilikuwa inapita toka zamani, na aliyokuwa anakaa hapa mmiliki ni mama yake, na ambaye sasa hivi anafunga barabara, na hao waliouziwa wote wamekuja nyuma yangu.
Okay. Okay.
Sasa kinacholeta shida, mimi kwa binafsi naona ni msuguano wa mtu na mtu, lakini njia ni halali. Mwisho wangu hapa.
Mimi naitwa Anania Makere, nalalamikiwa kufunga kule barabarani, kitu ambacho si kweli kama ulivyoona. Mimi nilichofanya, kwanza kulikuwa na fensi mwanzoni ikafekwa. Baada ya kufekwa, tumekuja tumepima kwa cheni kuanzia mwanzo wa hii ploti mpaka pale mwisho. Waliponionyesha chini ya mwenyekiti ya kijiji, niliweka alama pale, na tarehe 12 mwezi wa 12 nilirudishia ile minyaa uliyoiona. Kwa hiyo ndio sehemu yangu halali walioidhinisha.
Sawa sawa.
Asante.
Wakati wewe unahamia hapo unaanza kujenga, ulikuta pale watu wanapita au hawapiti?
Hapakuwa na watu wanapita mheshimiwa.
Kwa huyu bwana wa mwaka 2003 anatudanganya.
Ni kweli kulikuwa na kanjia hapa, kakifika kwa mzee kanaenda hivi.
Huyu bwana anatudanganya. Nasema, yani mimi nauliza, yani wakati unanunua na unatafuta hizo nyaraka, pale kulikuwa na njia au kulikuwa hakuna njia?
Wakati nanunua hakukuwa na njia.
Huyu jamaa wa mwaka 2003 anatudanganya. Waungwana, nani mkweli hapa? Wa 2003 ndio mkweli. Asante. Mwingine anayelalamikiwa ni nani? Tumpe nafasi ya kumsikiliza na yeye.
Naitwa Alex Joseph, mwenyekiti wa kitongoji cha A. Malalamiko haya, kwanza serikali ilitoa miongozo kwamba barabara zote za vitongoji zifunguliwe. Kwa hiyo tukaingia tukafungua barabara zote, si kuanzia hapa. Nimeanzia kule juu, nimeshafungua barabara tano, hii ilikuwa barabara ya sita. Baada ya kufika hapa tumeanza kufungua barabara, ndo tumeleta barabara zilikuwa zinafunguliwa na kazi zinafanywa na watu wa TASAF. Tukawa tumefungua barabara na watu wamefanya kazi, lakini baadaye barabara ikafungwa.
Sawa sawa. Ehe, mzee wa TASAF
Asante mkuu wa wilaya, kwa majina naitwa David Laswai, natoka ofisi ya TASAF halmashauri ya wilaya Babati. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 2022 tulikuja kijijini hapa kwa ajili ya kazi za TASAF 2022 kwa ajili ya kazi za TASAF.
mwaka 2022. Okay.
Wale walengwa wa TASAF baada ya kuwa wanaendelea kupata ujira wao, ilikuja mapendekezo sasa wafanye kazi ili waweze kupata zile ruzuku zao. Tulifika hapa tulifanya vikao kwa muda wa siku 4. Kwa tarehe 29 mwezi wa 9 2022 ndio maamuzi yalifanyika kupitia mkutano wa kijiji, ambapo muhtasari wake huu hapa. Kutokana na changamoto walizokuwa nazo wana kijiji wa eneo hili, kulikuwa na uibuaji wa miradi. Mradi ulioibuliwa ulikuwa wanasema ni ubovu wa barabara, barabara hizi za jamii za udongo. Kwa wakaibua mradi wa ambao unasema ni utengenezaji au ukarabati wa barabara za jamii za udongo kwa kitongoji cha Gichameda A na Gichameda B yenye urefu wa kilomita 8.5. Kwa hizi barabara zote hizo ambazo ameziongelea mwenyekiti wa kitongoji. Kwa na mkutano ukaidhinisha sasa barabara zote zifunguliwe na muhtasari wake huu hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakaambiwa sasa wale walengwa ambao wanafanya kazi kwa TASAF ili wapate ule ujira wao, ikatengenezwa bajeti kwa ajili ya kufungua hizi barabara zote, na wananchi wote wakatoa vipaumbele vyao, ambapo mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni mwaka 2023 ilikuwa ni kufanya hizi kazi za kufungua hizi barabara.
Sawa sawa. Sawa.
Mwaka wa pili ambao ni 2024 ni kuendelea na zoezi hilo, lakini katika kitongoji kingine ni kitongoji cha Madibira, na ndo ambalo zoezi linaendelea sasa hivi kule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ilikuwa kutengeneza kivuko pamoja na barabara zile za mitaa kama hizi hizi zenye urefu wa kilomita 11.5.
Sawa sawa.
Ni hayo tu.
Kwa hiyo miongoni mwa barabara zilizotajwa na hii.
Na hii ipo.
Aha. Ile kazi ya TASAF kwenye barabara hii imeshafanyika au bado?
Wakati wanaanza sasa kufanya ndio hizo ndio vurugu zikaanza.
Ndio hizi vurugu zikatokea. Lakini kwa maana ya kijiji kinatambua kwamba hii ni barabara.
Ni barabara na muhtasari huu hapa.
Okay. Sawa. Nashukuru bwana. Na kamanda wangu hapa niliona pia anauelewa, atusaidie kidogo maelezo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, alikuja Bwana Aureliani kulalamikia kuhusu mipaka ya barabara, lakini alikuja mwalimu nani Allen, yaani walikuwa kama wanapigiana simu asubuhi, akija huyu mchana anakuja mwingine.
Allen.
Mimi nikaona huku ni sehemu ambayo kuna wenye mji, nikamwomba mheshimiwa mwenyekiti na mheshimiwa tarafa, tukaja mpaka hapa. Kufika hapa mimi nikaangalia, palikuwa peupe sana, sasa hivi wamepanda mahindi. Ni kwamba ni njia ambayo imenyoka, bali ile miti ilikuwa haijakatwa, ndio kidogo ilikuwa inaika kwamba ukifika pale unaona kama kuna shida. Mimi nikamuuliza mwenyekiti Bonzo, je, haya ni makubaliano kutoka kwenye ODC kwanza kwenye vijiji ikaja kwenye ODC ama ni utashi wa kwako na viongozi? Akasema hapana, ni watu wamekaa wakaamua barabara zipite kama miradi. Nikatoka nikamwambia mwalimu, mwalimu unahudhuria vikao? Sawa, anahudhuria. Bwana Aureliani hahudhurii vikao. Haijalishi kwamba nani anamegewa eneo, lakini haya ni makubaliano ya watu wengi mno. Kwa hiyo yeye hahudhurii vikao. Kuna wananchi wengine kama wawili pale wenye shamba wale waliopanda mpaka kwenye mipaka, wanakaa sehemu tofauti, wakasema inabidi zipigwe hatua huku. Nikamwambia hapana, sio hatua kwa utashi. Vikao vya wananchi wote wakiitwa mnahudhuria, ama unataka leo kwa sababu umemwona mkuu wa kituo tarafa, umemwona mkuu wa wilaya utoe kuna maamuzi ya pamoja, mnabishana wote kwa pamoja, mnafikia malengo ya pamoja. Ikaonekana hawahudhurii kitu. Tukamwambia mheshimiwa, kama inatambulika rasmi tekelezeni. Kwa mimi nikawachia sasa viongozi wa vitongoji wa vijiji na mheshimiwa tarafa waendelee.
Na serikali ya kijiji waendelee. Sawa sawa.
Kwa huo ndio ule wangu mheshimiwa.
Nakushukuru. Asante sana. Bwana tarafa.
Umeshaniagiza nije zaidi ya mara mbili, na kweli nikija njia imefungwa. Wananchi wote hapa ni mashahidi, njia mimi nafungua. Changamoto kubwa ni bwana Aureliani, ukishatoka sasa sijui anauchukulia vipi uongozi wa kijiji, anarudi tena anafunga
Aureliani anaishi wapi?
Mji wake ni huo.
mji wake ni
Ah, hapa.
Na hata yeye kauza maeneo hayo.
au maeneo yote hayo yeye ndo kawa.
Hiyo nyumba unaona nyeupe ya mwalimu anaibisha, kauza yeye huko.
Mkuu wa wilaya, kwa majina anaitwa Omari Ali Kesi, ni mwenyekiti wa kijiji cha Gichameda. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Katika kijiji hichi cha Gichameda toka kilivyoanzishwa mwaka 75. Mimi mama yangu mzazi yuko hapa. Kwa hiyo tokea kijiji mwaka 75 nilikuwa niko katika kijiji hiki. Na wakati huo marehemu babake Aureliani ndo alikuwa yuko hapa na alikuwa na trekta. Ile trekta hapa palikuwa na barabara, ndo mpaka wake mwisho wa eneo lake ile lote mpaka barabara ya pili. Alikuwa wakati mwingine akitoka hivi anaingia na trekta hapa anakwenda pale. Na bahati nzuri mama yake Aureliani alikuwa ni mpigaji wa mbege. Kipindi hiyo na mimi ni mnywaji, tukija tunapita hapa tunafika pale tunaenda kunywa. Kwa hiyo barabara mtu asikudanganye ni ya miaka nenda rudi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa majina mimi naitwa Paulina Ramadhani Sengi. Hata mimi ni mwenyeji hapa wa muda mrefu. Hapa naifahamu kwamba kweli ni njia na ni barabara, maana mwenye ploti alikuwa na trekta. Na kwenye ploti hii tuliopo alikuwepo mtu anayeitwa Daudi Malangi, ndio alikuwa mwenye ploti hii. Naye alikuwa ni dereva wa trekta wa kule Dodoma. Kwa hiyo alikuwa anakuja na trekta inalala hapa na asubuhi inatoka. Lakini siku ya siku wakati mgogoro huu umeanza, mimi sikuwa na taarifa. Nikapita naelekea dukani. Walikuwepo mtendaji na yeye huyo Aureliani. Nilipopita nikafika pale, akamwambia mtendaji, subiri muite huyu mama. Basi nikaitwa, nikarudi. Akasema, mama, naomba utusaidie hapa mpaka ni wapi? Maana wakati walikuwa wanazozana na Chacha. Nikaja kuonyesha ni hapa. Akaniambia, kwenda mnafiki mkubwa wewe. Na anatembea anapiga simu. Siku ya pili namsalimia, hujambo baba? Anasema sina haja ya salamu ya mtu mnafiki, mama mnafiki kama wewe. Mpaka leo hatusalimiana, ameniita mnafiki. Tena hata kwa kupiga simu kwa matangazo.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nina machache pia kuhusu hata hii barabara.
Sawa.
Mimi toka mwaka wa 75 niko nchi hii.
Ndio.
Barabara hii kwa wakati ule hakuna magari, lakini iko njia ya watu wanapita kwa miguu kwenye hii njia toka enzi ile ya baba yake na huyo Roleani leo anayefunga.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nina uhakika ya kwamba tunapozungumza kwamba njia ipo, sio kwa unafiki. Njia iko, wakati ule ni wa miguu, lakini leo sasa bahati nzuri Mungu akaibariki kijiji chetu, tunapata magari.
Sawa.
Ndio sasa inapita hapa, ndio mahali wanaleta mzozo.
Nimekuelewa babangu.
Sasa na huyu kijana anaitwa Roleani, siku afisa tarafa alipokuja hapa akatueleza kwamba kila mmoja aliulizwa kwamba wewe mwisho wako ni wapi?
Ndio. Ndio.
Kila mmoja alisema mwisho wangu ni hapa. Akasema kwa wajibu wa serikali hiyo mwisho wako mita 1.5 ni halali ya serikali. Mita 1.5 kila moja. Jamani, tumemaliza? Tukasema hiyo ni sawa, tumemaliza.
Ndio.
Tukaondoka. Tulipoondoka mchana siku ya tatu ifuatayo, siku ya tatu, kijana huyu akaja hapa.
Ndio.
Alipokuja hapa akanishambulia mimi. Wewe mzee kwanza ni mnafiki mkubwa. Kanionyeshea kidole, wewe mzee ni mnafiki mkubwa sana. Umewakusanya watu hapa kwa ajili ya kuchukua eneo langu. Wewe ni mnafiki. Nikamwambia wewe usiniambie mimi ni mnafiki. Sasa yule kijana alidalilisha kunitukana mimi, na yeye ni kijana mdogo sana.
Gichameda oi. Sawa, sasa mimi nawashukuru wote mliokuja na naomba niwape pole sana kwa yale yaliyotokea na usumbufu mnaoupata. Wazee wangu, mzee ulionyoshewa kidole na mama yangu hapa, poleni sana, lakini bahati nzuri leo nimekuja na vyombo vyangu vimesikia. Kwa hiyo hata kuwepo mtu ambaye atamtishia mwingine wala kumnyima raha mwingine. Gichameda si ndio nyumbani kwetu wote? Kwa kila mmoja ana haki ya kufurahi akiwa hapa na asinyanyaswe na mtu mwingine, kwa sababu kila mmoja hapa ana shughuli yake ya kufanya. Kuna mtu mwingine amekuja kufanya kazi, mwingine ameolewa hapa, mwingine ameoa, mwingine amenunua eneo, amejenga, maisha yake yako hapa. Kwa hiyo sisi wote tuishi vizuri na tusionyeshe nani ana nguvu kumliko mwingine. Hapana, tunaishi kwa kufuata sheria, na anayekiuka sheria basi ndio maana serikali ina vyombo vya kushughulika naye. Sasa jamani, mimi nadhani hakuna anayebisha hapa kwamba hapa kuna njia, au kuna mtu anayekataa kwamba hapa kuna njia au hakuna? Njia si ipo eh? Haya, sasa kwa kuwa njia ipo, mimi nimekuja kuifungua mwenyewe. Maana nimeambiwa kila ninayemtuma aje afungue anatengenezewa ubabe. Sasa bwana, hebu nionyesheni zile hatua. Mimi nataka njia ifungue. Sasa waungwana, mimi nawashukuru. Njia yenu hiyo hapo, na kwa sababu huu ni mkutano halali, nimemwambia mtendaji wa kijiji kesho hawa ambao mazao yao yako ndani ya alama ambazo zinaonyesha ni barabara waandikiwe kwamba wanavumiliwa mpaka mazao yao yatakapofika wakati wa kuyaondoa. Wakiondoa mazao Barabara ipite. Sawa jamani? Kwenye miti pale mimi ndio mtoa vibali vya miti. Kwa hiyo miti yote pale wakakate. Si mnajua mwenye vibali vya miti ndio niko hapa. Haya, wakakate miti ile kwa ajili ya maandalizi ya kupita barabara. Yule jamaa yangu mwenye mahindi kule naamini ananisikia hapa.
Alama tumeshaweka.
Alama zimewekwa. Tunza mahindi yako na mazao mengine, vuna, tuachie barabara yetu. Bwana OCS yuko hapa. Hapa sasa mimi nimekuja mara ya mwisho, nitakuja kwa mambo mengine. Kwa hiyo mkorofi yoyote, wewe bahati nzuri umeshuhudia, wape sapoti viongozi wa kijiji na wananchi kufanya kazi yao. Wako watu hapa wanataka kuwa juu ya serikali ya kijiji. Huyu mtu amechaguliwa na wananchi, uongo kweli? Mwenyekiti wenu yuko wapi? Amechaguliwa na wananchi, mmemchagua wenyewe, si ndio? Yuko mtendaji wa kijiji hapa ameletwa na serikali. Sasa kama mtu anataka kuwapanda hawa, hiyo serikali ni ya wapi? Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaanzia hapa kwa mwenyekiti wa kitongoji. Mnanielewa? Yaani leo hii kiongozi yoyote mkubwa akisema nataka kwenda inaitwa Gichameda? Gichameda A, atakayetuandalia mkutano hapa ni huyu. Mnampenda hamumpendi? Ndio nawaambia mwe mnamtaka hamumtaki. Lakini kiongozi yoyote aseme nataka kwenda Gichameda A, awe mkuu wa mkoa, awe waziri, awe nani, atakayetuandalia sisi ziara ni huyu hapa. Si kama naeleweka? Sasa wewe unayemdharau huyu, unaidharau serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo mimi siwezi kukubali. Si kama tunaelewana eh? Kama binadamu ana mapungufu yake, nyinyi wananchi mtasema bwana mwenyekiti wetu wa kitongoji anakula rushwa, anafanya hivi, anatupa adhabu nje ya utaratibu, nyinyi mtasema. Lakini kwenye mambo ya utendaji kazi wa kila siku ni lazima mimi nije nimtie nguvu, kwa sababu ndio anayeniwakilisha mimi hapa. Serikali inaanzia hapa, ndio inapanda juu mpaka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa kama wewe uko hapa unadharau hapa, ina maana wewe unasababisha sisi tushindwe kufanya kazi. Sio kama naeleweka jamani? Kwa mimi pamoja na mambo mengine nimekuja kuwatia nguvu viongozi wangu, mtendaji, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wangu. Maana nimegundua hapa kuna watu wanataka kupanda juu ya vichwa vya viongozi wa serikali, kitu ambacho hakitakaa kitokee. Tunaelewana? Bwana mkuu wa kituo upo, tuliyoyafanya leo tumefanya pamoja. Anayeenda nje ya utaratibu huu, nyavu, procedure zipo. Ina maana sasa ana nguvu kuliko serikali. Unajua serikali ina mambo mawili bwana. Watu tunaongea kama hivi, tukishindwa kuongea, si unaona gari ile mbele ya gari yangu ile? Kazi yao wanaanza. Tukishindwa mazungumzo. Si tuelewane? Tukishindwa mazungumzo kuna gari ile mbele yangu pale. Kwa hiyo mambo yote si tunaweza. Tunaweza mazungumzo kama ambavyo tulikuwa tunawatuma hawa waje wafanye kazi yao, ikishindikana basi tunakuja kufanya kazi yetu kwa mujibu wa sheria na nguvu tulizonazo kisheria. Hatutaki kufanya hivyo kwa sababu tunaamini mazungumzo yanaleta nini? Lakini ikishindikana basi inabidi sasa tutumie nguvu zote ili tuelewane. Maana mwisho wa siku huwezi kuzuia njia wananchi. Sasa wewe jaribuni kuangalia mtu alivyopunguani. Hivi mtu kama huyu ndugu yetu huyu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia amepata pesa amejenga nyumba hii. Hivi anaendaje pale mtu amemwekea miti mbele? Hii akili matope. Hatuombei pale ndani kuna mtu ametenguka mgongo pale. Ambulance inakuja. Sasa hivi Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta ambulance mbili mbili kila halmashauri. Huku kwenu kwenye hospitali yenu hii ya Mwada kuna ambulance huko. Ambulance mmepiga simu, mwenyekiti wenu kapiga simu inakuja. Hapa pale inaendaje kuchukua mgonjwa? Kwa sababu ya raha ya mtu mmoja tu ametuzibia sisi njia.
Alafu na yeye anatembea kwenye
Haiwezekani hiyo.
na yeye anatembea kwenye mabarabara ya kwake.
Sawa eh?
Sasa sijui.
Haiwezekani. Tunaelewana? Hata hii njia mnayoiona hii, kuna watu waliachia eneo ndio njia ikapatikana hii. Umeelewa? Hata ile lami mnayoiona pale, kuna watu waliachia maeneo ndio maana wanapita kwenye lami pale na haisi na bali gari si unaenda Arusha. Yalikuwa mashamba ya watu wale zamani, wazee hao mnawapigia vidole hao wakiwasimulieni. Alafu mzee kama huyu anakuja na kuambia wewe unamnyoshia kidole hivi. Akili ya wapi hiyo? Hata kama ukulelewa vizuri kwenu, kwa nini usiheshimu wazee? Mwana mama kama huyu mtu mzima anakuelewesha unamwambia wewe mnafiki. Lugha gani hizi jamani? Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo naomba tuache hizo tabia. Kama mtu una malalamiko yako yalete, viongozi watasikiliza. Ofisi zetu ziko wazi, lakini naomba tuheshimu tulichokubaliana leo ili tusije tukaingia kwenye utaratibu mwingine wa kunyimana usingizi. Maana yake baada ya mimi kuja hapa siji tena kwa swala hili, nitakuja kwa swala jingine.